Anza kujua ni Roho Mtakatifu. Roho Mtaka Fujo hataki uvumilivu. Na washughulisha leo na wao kama ilivyonisumbua mimi. Tunda la Roho sehemu ya 5. Utu wema, mtu mwema. Mtu mwema. Unasaidia wengine bila masharti. Unahurumia wengine, unatia moyo wengine. Pole mtu wa Mungu, huna nia mbaya. Pole mtu wa Mungu, Mungu akutie nguvu, songa mbele. Hiyo ni tabia ya Roho Mtakatifu akiwa ndani kwako. Unapoanza kunena kwa lugha muda mrefu, hiyo tabia inaanza kujengeka ndani bila wewe kujua. Ndiyo tabia ya Mungu. Wahurumieni wengine kwa sababu na nyie mlikuwa na dhiki, kuna mtu akawahurumia mahali. Tabia inayofuata baada ya utu wema, fadhili, kusaidia wengine. Mtu wa Mungu, sina nauli leo, unaweza kunisaidia nauli? Saidia kwa furaha. Sio kwamba nanyi mnaga nauli tu muda wote. Hebu chukua hapa afu jitahidi na wewe bwana, songesha majeshi bwana. Saidia. Hivyo najua mimi nilishawahi kuomba nauli kwa mtu. Sina nauli ya daladala. Nimekaa kwenye stendi sina nauli. Nikamwambia mtu mmoja, samahani, unaweza kunilipia nauli? Ah, hamna shida. Tuingie ndani. Ingia ndani. Akanilipia nauli. La, ningemjua ni nani aliyemlipia nauli, ningemlipa mara 7,000 nauli yake. Unaona, wakati wa mtu wa Mungu kujaribiwa, kila mtu na wakati wake wa vita. Kuna wakati haipatikani hata nauli bila kujali unaomba kiasi gani. Maisha yako hivyo. Ukipata nafasi ya kumbeba mtu mwingine, mpe nauli, na anayeomba nauli isiwe sehemu ya kuomba nauli kila mtu. Lakini fadhili maana yake ni kukubali kusaidia wengine. Hakuna mtu mwenye akili timamu anaweza kuomba nauli ya kwake ameiweka kama ameokoka kweli. Fadhili maana yake ni kumbeba mtu. Naomba nauli ya kwenda wapi? Kwenda Buguruni. Shilingi ngapi? Shilingi 1000. Hii hapa. Na usitaki hata kumkumbuka. Unaelewa eh? Mimi niko mahali fulani sina nauli, niingia ndani ya daladala nikakaa namna hii. Inakwenda, nikamwambia jamaa mmoja, sina nauli, naomba unilipie. Ah, huna takulipia. Anakulipia kweli. Huyo mtu sijui kama ameokoka, lakini anafadhili. Msikose kuwafadhili wageni, maana kwa